Tukirejea katika historia inaonyesha kwamba bunge hili ambalo linaitwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Machi 19, takriban miaka kama 100 hivi, lilikuwa linaitwa Baraza la Kutunga Sheria. Ilikuwaje likaitwa Baraza la Kutunga Sheria na nani ambao walianzisha baraza hili? Karibu.
Nashukuru sana. Tukizungumzia mwanzo wa bunge ama tunasema chimbuko la bunge la Tanzania ni 1926. Wakati huo Waingereza wakiwa wanaisimamia Tanganyika, wao wanasema kuisimamia, lakini walikuwa ni wanaitawala Tanganyika. Waingereza wao walikuwa na bunge karne ya 14, yani 1300 wao wana bunge. Sisi 1900 hatuna bunge. Kwa hiyo ilikuwa ni wazo la gavana wa Tanganyika ambaye alikuwa anamwakilisha mfalme wa Uingereza wakati huo, alikuwa ni mfalme George wa tano. Alikuwa ametokea Nigeria, ambako Nigeria walikuwa tayari wameshaanzisha chombo cha kutunga sheria. Kwa hiyo huyu gavana alipokuja hapa Tanganyika akaishauri serikali ya Uingereza kwamba Tanganyika napo waanzishe chombo cha kutunga sheria. Ndipo bunge la Uingereza, wanasema lile bunge la lile House of Commons, wakatunga sheria kuanzisha baraza la kutunga sheria la Tanganyika. Ilikuwa ni mwezi Mei 1926 na hilo baraza likaanza kazi Disemba 7 1926. Na baraza hilo lilikuwa kwa mujibu wa ile sheria iliyoanzisha, liliweka masharti kwamba gavana wa Tanganyika ambaye alikuwa anaitwa Sir Donald Cameron ndiye anakuwa kiongozi mkuu wa baraza, lakini pia huyu gavana ndiye anateua wabunge wote. Na kwa pale mwanzo kabisa wabunge walikuwa 20, na nasikitika kusema kati ya 20 hakuwepo Mtanganyika hata mmoja. Aliteua Waingereza watano na Mhindi mmoja ambaye bado hatujapata rekodi kama alikuwa na uraia wa Tanganyika na nini, lakini naamini kwamba atakuwa alizaliwa hapa. Na baada ilichukua miaka mingi kidogo, mpaka miaka 19 baadaye 1945 ndipo tukapata Watanganyika wawili. Na nilikuwa nafuatilia sababu kwamba kwa nini gavana hakuteua Watanganyika wakati chombo cha kutunga sheria kinatunga sheria kwa ajili ya Tanganyika. Lakini sababu alizitoa kwa kweli hazikuwa hata nzito. Anasema Watanganyika walikuwa hawajui kuwasiliana eti kwa lugha ya Kiingereza, na lugha inachukua mtu miezi 3 mpaka mwaka mmoja mtu kuijua. Sasa akateua mwaka 1945 gavana aliyekwepo machifu wawili ambao walikuwa ni wasomi. Wa kwanza mmoja alikuwa ni chifu kutoka Shinyanga, alikuwa anaitwa Chief Kidaha Makwaya, na wa pili alikuwa ni chifu kutoka Kilimanjaro Machame, alikuwa ni Chief Abdieli Shangali. Hawa kihistoria tunaweza kusema ndio wabunge wa kwanza. Na hilo baraza lilikuwa wakipitisha miswada, ilikuwa sharti wapeleke kwa mfalme Uingereza, huyo mfalme George wa tano ndiye anasaini, anarudisha Tanganyika, zinakuwa sheria za Tanganyika mpaka mwaka 1953. Na hii mwaka 1953 alikuwa ameingia sasa ni malkia ndiye aliyetawazwa kuongoza, Malkia Elizabeth wa pili, kwa akawa ndiye kiongozi mkuu wa serikali ya Uingereza. Sasa yeye akaamua kubadilisha utaratibu kwamba Tanganyika lile baraza linaongozwa na gavana, lakini gavana sasa akae nje na kiongozi mkuu wa baraza ama tuseme bunge awe ni mwingine, na wakabadilisha mpaka jina wakamwita sasa spika wa baraza. Yule wa kwanza gavana alikuwa anaitwa rais wa baraza au mwenyekiti wa baraza, lakini spika wa baraza huyu akaletwa mwingine mgeni. Huyu alikuwa ni mwanajeshi, alikuwa anaitwa Brigadier Sir William Scapham, na wakabadilisha cheo chake wakamwita spika kwa mara kwanza mwaka 1953. Labda pia nimeruka kidogo hapo, idadi ya wale wajumbe iliongezeka kutoka 20 wakawa kadhaa hapo mbele kabla ya kufika ya 53. Hata Chief Adam Sapi Mkwawa aliingia mwaka 1948 akawa ni mbunge ama mjumbe wa baraza. Sasa nirudi kwenye mabadiliko ya 1953 walivyobadilisha kwamba gavana anakaa nje na sasa spika amepatikana, kwa akaongoza hili baraza spika huyu Scapham Mwingereza, lakini mpaka 1958. 58 wakamleta kiongozi mwingine Wa pili alikuwa anaitwa Sir John Harry Barclay. Yeye Barclay aliongoza kwa mwaka mmoja tu. Nimefuatilia kwenye Hansard, zile taarifa rasmi za bunge za miaka hiyo, aliugua, wakamrudisha Uingereza akafariki. Kwa hiyo wakamchagua spika watatu ambaye anaitwa AYA Karimjee au sasa Karimjee, na alikuwa anaandika majina yake hivyo kwa kifupi AYA, lakini ni Abdul Karim Yusuf Ali Alibhai Karimjee au Karimjee. Huyu alikuwa ni Mhindi ambaye asili yake maana yake ni India, lakini mababu zake walihamia Zanzibar mwaka 1982. Walikuwa ni wafanyabiashara wakubwa, lakini baadaye wakahamia Tanganyika. Kwa hiyo Karimjee tunaweza kusema ni Mtanganyika kwa sababu alizaliwa hapa. Na Karimjee sasa kaongoza bunge 59, 1959 mpaka 62. Lakini zungumze kidogo ka historia kidogo kingine kazuri hapo kuhusu familia ya Karimjee.
Subiri. Umesema Karimjee babu zake walihamia Zanzibar mwaka 1982 au sio 1882?
1800, samahani, ni 1882 ndipo walihamia Zanzibar. Alafu baadaye akazaliwa Karimjee, na hata kaka yake alikuwa ni mjumbe wa baraza kama mbunge, alitangulia kaka yake, yeye Karimjee huyu AY akawa amefuatia. Sasa 59 ndo akapata 59 akawa spika mpaka 62. Kwa Tanganyika inapata uhuru, spika ni Muhindi AYA Karimjee.
Kabla hatujafika katika wakati huo tunapata uhuru, tukiangalia kuanzia 1926 mpaka ukiangalia hapo walikuwa wanaongoza bunge hilo ama baraza hilo ni kama watu wa tatu wanne hivi umetoka kuwaelezea, akianza Sir Donald Cameron na mpaka tunakwenda 1960, mwaka mmoja kabla tujapata uhuru, alikuwa ni Karimjee. Wawakilishi kutoka Tanganyika sasa idadi yenyewe ilikuwa ni hawa hawa wawili kutoka Shinyanga na Kilimanjaro, ilikuwaje?
Sawa kabisa. Kwanza nisema sio viongozi watatu hapa, nimeanza watatu kuanzia 53, sawa, lakini 1926 kama gavana alibadilika, maanake kiongozi wa baraza alikuwa anabadilika. Kwa hiyo magavana wote wale kuanzia huyu wa kwanza Sir Donald Cameron ni 1926, lakini walipoongezeka magavana wengine, maanake automatic, moja kwa moja walikuwa wao ndio viongozi wa baraza. Okay? Sasa huyu hapa Karimjee anaingia, mabadiliko yalikuwepo, waliongezeka wabunge wengine, sio tu wale Shangali na Makwaya, sio tu hao, waliongezeka wengine, lakini hasa 1958 serikali ya Uingereza iliruhusu kwamba Watanganyika wachague wajumbe badala ya wale wa kuteuliwa. Kwa ukafanyika uchaguzi mdogo. Uchaguzi mdogo ulipofanyika, tukapata wawakilishi kutoka chama cha TANU. Chama cha TANU, wawakilishi hao ni pamoja na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, aliingia akawa mbunge ama mjumbe baraza. Lakini mwingine Mheshimiwa Rashid Mfaume Kawawa, naye alikuwa mbunge, aliingia hiyo mwaka 58. Mwingine ambao nawakumbuka kwa haraka haraka, mwingine ni Mheshimiwa ni marehemu John Mwakangale, naye akawa mbunge mwaka 1958. Lakini mwaka 1960 wakati kwa ajili sasa maandalizi ya uhuru, serikali ya Uingereza ikaruhusu sasa ufanyike uchaguzi mkuu wa wawakilishi wananchi ndio waingie, sio tena wale wa kuteuliwa na wale wachache wa kuchaguliwa.
Sio tena wajumbe manake.
Ehe, sasa wananchi wakashiriki, ukafanyika uchaguzi mkuu nchi nzima, ndipo tukapata TANU ikagaragaza vyama vile vya wazungu. Kulikuwa na vyama vingi hiyo 1960, vyama vya wazungu vikashindwa, TANU ikapata viti vingi sana pale, na wabunge sasa walikuwa wamepanda kufika mpaka karibu na 90, kama 89 kuelekea 90 hiyo kwa ujumla.
Kwa ujumla.
Ehe. Na ndipo mwaka 1960 likaundwa bunge la Tanganyika, ama kwa Kiingereza wanasema Tanganyika National Assembly mwaka 1960. Sasa tukumbuke spika bado ni Karimjee. 1962 Tanganyika inakuwa jamhuri, Karimjee akapisha, wakamchagua spika mpya, wakamchagua Chief Adam Sapi Mkwawa akawa spika, na aliendelea kuwa spika kwa muda mrefu sana mpaka mwaka 1973. Chief Adam Sapi Mkwawa, kwa wale wengine ambao labda jina hilo wanalikumbuka, Ni mjukuu wa Mwinyigumba Mkwavinyika, yule aliyepambana na Wajerumani, aliyewachakaza Wajerumani. Sasa huyu ni mjukuu, alikuwa mbunge kuanzia 1948 hapa. Sasa akachaguliwa kwa spika 1962 mpaka 73. 73 alipewa spika jukumu lingine na Mwalimu Nyerere akiwa rais wa nchi kwenda kuanzisha wizara. Ilianzishwa wizara maalum kwa ajili ya harakati za makao makuu Dodoma. Ikaanzishwa wizara ya ustawishaji makao makuu. Kwa hiyo Adam Sapi Mkwawa akawa waziri wa ustawishaji makao makuu. Na baadaye 1975
Manake Patson, nataka kusema ilikuwa ndio wizara ya kwanza kuundwa ama ilikuwa ni zilikuwepo, lakini hiyo ni
62 zilikuwepo wizara kuanzia mwaka 1962, lakini iliundwa wizara maalum kwa ajili ya ustawishaji makao makuu Dodoma. Kwa hiyo tukampata waziri huyu wa kwanza, na hiyo wizara haikukaa miaka mingi sana, kwa sababu nakumbuka miaka mitatu baadaye 1975 sasa akarudi kugombea uspika Mkwawa, akawa spika tena. Sasa hapa sijasema nani aliyekuwa spika 73, 74, 75. Wabunge walimchagua Chief Erasto Mang'enya. Huyu alikuwa ni chifu wa Wabondei kutoka Muheza na miongoni mwa wasomi wa kwanza Tanganyika na Tanzania. Na huyu Chief Erasto Mang'enya alikuwa naibu spika pale bunge la Tanganyika lilipoanza 1960, alikuwa naibu spika, lakini akaja kuwa spika 1975, 73 mpaka 75.
maana yake kusema naibu spika kipindi hicho spika alikuwa ni Bwana Karimjee mwaka 60.
Hapana, mwaka 60, yes, mwaka 60 sawa, alikuwa Karimjee, ila sasa hii ya 70 na ngapi anaporithi, amerithi kwa Mkwawa sasa ile 72 kwenda 75. Na
Limeanza kama baraza la kutunga sheria, likaja bunge la Tanganyika, ikafuata bunge la Tanzania. Manake hapo sasa tushakuwa huru. Lakini kuna mabadiliko hapa bunge hili lilipitia. Ni yapi hayo mtazamaji angependa kufahamu?
sawa kabisa. Miongoni mwa mabadiliko mengine nimeshayataja, ile angalau kubadilisha kwamba wajumbe wa baraza wasio wote wa kuteuliwa na gavana, wengine wachaguliwe 58, lakini pale mwaka 60 uchaguzi mkuu ni mabadiliko makubwa. Lakini pia kutoka sasa tumeondokana kabisa na wakoloni sasa. Ameingia Karimjee ambaye tunaamini kwamba sasa alikuwa Mtanganyika, japo baadaye alichukua pia uraia wa Uingereza. Sawa, ila familia Karimjee mpaka sasa ipo Tanganyika, ni kwa maana watoto wajukuu bado wako hapa Tanzania, tunao kizazi chake kipo.
Kizazi chake.
Na kingine ambacho sikukisema, kama muda unaruhusu, familia Karimjee ndio familia ya Kihindi ya kwanza kutoa zawadi kwa serikali ya majengo yao. Ukumbi wa Karimjee unaojulikana hivyo sasa ni ukumbi ambao ulitolewa mwaka 1955 na familia hiyo kwa ajili kwamba serikali itumie, bunge litumie, na wakaomba, kuna maandishi kabisa, wakaomba kwamba uitwe kwa jina la familia yao, na mpaka sasa ndio maana wanaita ukumbi wa Karimjee. Lakini majengo mengine ni majengo ya ofisi ndogo za bunge Dar es Salaam, ambapo kwa zamani ilikuwa ni ofisi kuu, ndio ilikuwa ofisi kuu ya bunge. Yale majengo ya awali yalikuwa ni ya familia ya Karimjee, waliyatoa. Sawa. Mabadiliko mengine makubwa ya hili baraza ni mwaka 1964 baada ya hiyo bunge sasa, bunge la Tanganyika lilibadilikaje? Na hapa sikusema, wengi wanaweza kuuliza kwa nini tumesema chanzo au chimbuko la bunge tunazungumzia baraza la kutunga sheria Tanganyika, mbona hatugusi Zanzibar? Zanzibar kulikuwa na baraza la kutunga sheria na utawala ambalo pia lilianzishwa na Waingereza kwa kushirikiana na utawala wa sultani, na hata wajumbe pia walikuwa wachache tu, na Wazanzibari hawakuwemo pale 1926. Kwa wanaanzisha baraza Tanganyika, na kama ilivyokuwa kwa Tanganyika, Zanzibar pia walianzisha baraza na wajumbe pia na wenyewe mwaka 1946 wakapata wawili pia kama walivyopata machifu kwa 45. Lakini hili baraza halikuhusika kwenye kuunda bunge la muungano. Ndio maana tunasema chimbuko la bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunaanzia na baraza la kutunga sheria Tanganyika. Sasa hii 1964 mara baada ya muungano liliundwa bunge jipya. Badala ya bunge la Tanganyika wakatoka wajumbe wa bunge la Tanganyika wakaungana na wajumbe wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar, sio baraza la wawakilishi Zanzibar.
Wala sio baraza la kutunga sheria la Zanzibar na utawala, ni baraza la mapinduzi. Wote wale wajumbe wa baraza la mapinduzi wakaungana na wajumbe wa bunge la Tanganyika, wakaunda bunge lililoitwa Bunge la Tanganyika na Zanzibar. Liliitwa hivyo hivyo Bunge la Tanganyika na Zanzibar. Hapo spika saa 64 ni Mheshimiwa Adam Sapi Mkwawa. Lakini mwaka mmoja baadaye 1965 ndipo likaundwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya uchaguzi mkuu nchi nzima. Sasa tumepata majimbo kutoka Zanzibar, kutoka Ukerewe na nchi nzima, ndipo likaundwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nimwambie labda mtazamaji kwamba ukisema bunge hili linaloongozwa na Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson ni bunge la 12, unakuwa unahesabu kutokea wapi? Ni mwaka 1965, na bunge tunajua lina maisha miaka mitano mitano. Kwa hiyo 1965 mpaka 1970 ni bunge la kwanza, 70 75 bunge la pili.
Kama vile ukisema awamu ya kwanza ya rais fulani
Naam, lakini awamu inaweza ikawa hata ni miaka 10 bado Yes, lakini kwa maana bunge ni miaka mitano mitano, linaisha kabisa bunge la kwanza hilo 65 70.
hapa Tanzania.
Sasa mpaka unafika 2020 2025, hili ni bunge la 12, na 2025 Novemba mpaka 2030 litakuwa bunge la 13. Sawa. Sasa nirudi kwa maspika.
Twende kwa maspika.
Naam, mwaka 73 nimesema Chief Erasto Mang'enya ndo alichaguliwa. Alikuwa msomi wa chuo kikuu cha Makerere mwaka 1938 amepata degree yake. Alafu pia huyu alikuwa ni balozi wa kudumu Umoja wa Mataifa mwaka 1963 mpaka 64. Alikuwa wa pili. Wa kwanza balozi wa kudumu alikuwa Msilo Swai. Yeye huyu alikuwa ni wa pili. Erasto Chief Mbwana Erasto Mang'enya. Sawa. Sasa huyu Mkwawa 75 aligombea tena, akaendelea kuongoza bunge sawa mpaka 1994. Ilitakiwa kama anamaliza kipindi cha miaka mitano mitano angemaliza 1995, lakini Mkwawa alisema jamani, kwa afya yangu ina mgogoro, lakini pia umri umeenda sana. Kumbuka kwamba nimesema alikuwepo bungeni kuanzia 1948, yuko bungeni. Sasa 1994 akaamua kujiuzuru spika, na ndipo wakamchagua Pius Msekwa. Pius Chipanda Msekwa alikuwa naibu wake kwa 94 akawa spika, na 95 wakamchagua tena mpaka 2005 Pius Msekwa alipomaliza uspika wake.
Kabla hatuja kwenda mpaka kwa Dr. Tulia Ackson. Hawa maspika na walikuwa lazima wawe wabunge wakiwakilisha majimbo fulani kwa kipindi hicho tangu bunge lianze kuitwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hapana, nafasi ya spika haihitaji kwamba mgombea lazima awe mbunge. Hapana. Ehe, yani ni mtu yeyote ambaye chama kimempendekeza anaweza kugombea spika, madam anazo sifa za kuwa mbunge, lakini hakugombea ubunge. Kwa hiyo anagombea spika, katiba itampa kofia ya ubunge baada ya kugombea. Hiyo ilitokea kwa Mkwawa, hakuwa mbunge wa jimbo. Lakini pia ilitokea kwa Pius Msekwa kipindi chake cha mwisho. Mwanzoni alikuwa, alipokuwa naibu spika, alikuwa mbunge wa Ukerewe, lakini baadaye akagombea wakati si mbunge wa Ukerewe. Maana nakumbuka kipindi hicho jimbo la Ukerewe lilikuwa linaongozwa na Mheshimiwa Mama Gertrude Mongella. Kwa hiyo aligombea pale mwishoni, ile 2000 yote Msekwa hakuwa mbunge wa jimbo. Kwa hiyo nafasi ya spika si lazima uwe mbunge ndio upate uspika. Okay? Nirudi sasa kwenye hapa lipo huyu Msekwa nimzungumzie kidogo. Kuanzia 94, lakini Msekwa yuko bungeni kuanzia mwaka 1960. Amemaliza shahada yake ya kwanza chuo kikuu cha Makerere. Msekwa akaja akapata nafasi bungeni kuwa katibu msaidizi wa katibu wa bunge.
Msaidizi wa katibu wa bunge.
Katibu wa bunge Msekwa alikuwa mwaka 1960, lakini 1962 pale Tanganyika imekuwa jamhuri, ndipo akateuliwa na rais sasa kuwa katibu wa bunge.
1962. Sasa Msekwa amekuwa katibu wa bunge kwa miaka mingi, lakini baadaye akateuliwa kuwa mkuu wa mkoa, na wakuu wa mikoa kwa miaka hiyo walikuwa wanaingia bungeni kwa nafasi zao.
Kama wakuu wa mikoa.
Regional commissioner ama area commissioner walikuwa wanawaita wao, walikuwa ukipata tu kwa mkoa moja kwa moja unakuwa ni mbunge, unaenda kuwakilisha wananchi wa mkoa wako. Kwa hiyo
Manake changamoto kama ni mkuu wa mkoa wa hapa Dodoma, ukiwa bungeni pale unaelezea changamoto za watu wa hapa, wewe kama mkuu wa mkoa bungeni.
naam, ndio unawakilisha eneo lako la mkoa mzima, unakuwa ni mbunge. Ndio. Aha, turudi sasa tu kwa haraka haraka, labda nizungumzie, maana tuna historia pia ya majengo kidogo, nayo inavutia sana sana.
Muda unatukimbia kweli kweli.
Turudi kwa maspika sasa. Pius Msekwa akarithiwa, sio ya kurithi jamani, maana sio uchifu tena, lakini akagombea kwenye chama huko, chama kikampitisha Samuel Sitta agombea. Kwa hiyo Samuel Sitta akachaguliwa kuwa spika mwaka 2005. 2005 mpaka 2010 ameongoza bunge Mheshimiwa Samuel Sitta, na 2010 mpaka 2015 akawa spika Mheshimiwa Anne Makinda. Anne Makinda kihistoria ndiye mwanamke wa kwanza kuwa naibu spika na ndiye mwanamke wa kwanza kuwa spika tangu chimbuko lile la Baraza la Kutunga Sheria. Baada ya Anne Makinda 2015 bunge likamchagua Mheshimiwa Job Yustino Ndugai kuwa spika, na 2020 wabunge pia wakamchagua Mheshimiwa Ndugai kuwa spika tena, lakini 2022 Januari akajiuzuru kwa sababu ambazo alizitoa yeye mwenyewe na akaeleza kabisa, ukiachilia wanaozungumza kwenye mitandao, lakini alisema yeye mwenyewe ametafakari, ameona kwamba amue kujiuzuru. Na juzi juzi hivi ameongeza kidogo, amesema kaka yangu Mheshimiwa Malecela alikuja nyumbani kwangu usiku, na alipofika nikashangaa, kaka, ujio huu usiku vipi? Mzee Malecela akasema naomba chai kwanza. Sema alipopewa chai baadaye akasema mdogo wangu Job, naomba ujiuzuru. Kwa maana yake alijiuzuru kwa yeye mwenyewe kutafakari, aliona kwa hiari yake, lakini pia kwa ushauri wa kaka yake Mheshimiwa Malecela. Baada ya Job Ndugai, wabunge wakamchagua aliyekuwa naibu wake Mheshimiwa Daktari Tulia Ackson ambaye ni spika mpaka sasa, na pia tumepata neema wa Tanzania kwamba ndiye rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, nafasi ambayo anatumikia kwa miaka mitatu kuanzia 2023 mpaka 26, na tumombe Mungu kwamba hata mwakani atakapomaliza agombee tena, achaguliwe tena.
Tuende kwenye upande wa majengo kwa kifupi, wakati tunamalizia mazungumzo yetu. Kwa nini jengo la bunge lina muundo ule? Nini ilikuwa hamasa? Nini kilisababisha likajengwa kwa mtindo ule? Kwa kifupi sana Patson.
Sawa kabisa. Kwa jengo hili la bunge, kabla sijazungumzia sasa historia nyingine kule, ni kwamba walikuwa wanataka wale wasanifu wa majengo walitaka likae kama nyumba ya mtawala chifu, alafu anazungukwa na mafumu wale wasaidizi wa mfalme wa chifu wale, ndio walilenga hivyo, lakini nadhani gharama zikafanya lijengwe tu mviringo pale, ila wakaweka misonge misonge kwa nyumba zetu za nyasi zile za misonge, ndio maana limekaa vile. Lakini jengo la kwanza kihistoria kutumiwa na bunge ni shule ya Tambaza Sekondari, ambayo kipindi hicho ilikuwa ni shule ya Aga Khan. Kwa hiyo yale madhehebu ya Aga Khan au jamii ya Aga Khan walitoa kwa serikali kwamba watumie kama bunge 1926. Baadaye wakahamia kwenye ukumbi mwingine wa pili ambao pia ulitolewa na familia, ulitolewa na tajiri mmoja Mgiriki, alikuwa anaitwa Anatoglo, mfanyabiashara na mkulima mkonge. Mgiriki huyu akatoa jengo la Anatoglo ambao tunaita Anatoglo katikati ya viwanja vya Mnazi Mmoja, bunge lilitumia.
Alifahamu.
Baadaye wakahamia kwenye ukumbi ambao sasa unaitwa ukumbi wa Freemasons. Najua umeshtuka, lakini ukumbi huu ulikuwa unaitwa ukumbi wa bunge tu na haukuwa mali ya serikali. Serikali iliazimwa na familia ya Mhindi mmoja anaitwa Sir Andy Chande, mzaliwa wa Bukene, Tabora. Yeye aliazima serikali watumie pale, ulikuwa mkubwa kuliko wa Anatoglo. Bunge baadaye lilipopata ukumbi wa Karimjee ambao nimeshautaja kama zawadi mwaka 1955, wakaachana jengo lile. Baadaye watu waliopanga ama walionunua au waliopewa ndio waliobandika maneno hayo Freemasons Hall. Sawa, ukumbi wa Freemason. Sasa kwa sababu ukumbi huo unaitwa hivyo mpaka leo, hatuwezi kuambia watazamaji jina lingine. Yes, lakini bunge lilitumia wakati hauitwi hivyo. Ulikuwa ukumbi wa bunge, ila ni mali ya watu binafsi. Baadaye wakahamia ukumbi wa Karimjee mwaka 55. Ukumbi wa Karimjee umetumika mpaka 95. Lakini narudi nyuma kidogo, Kwa ajili ya kuunga mkono harakati za kuhamishia serikali makao makuu Dodoma, wabunge ndio ambao lilianza kujadili mwaka 65 na mdogo wake Mwalimu Nyerere, Joseph Nyerere, ndiye aliyetoa hoja bungeni. Sasa mwaka 74 bunge liliamua kuhamishia mikutano yake Dodoma. Kwa ile mikutano mifupi ya wiki mbili ama wiki tatu walikuwa wanafanyia Dodoma kwenye ukumbi wa Chama cha Mapinduzi makao makuu pale. Ule ukumbi sasa hivi kuna benki ya NMB pale, ndio ukumbi wa bunge ulikuwa. Sasa wanaendelea kutumia mikutano mirefu ile ya budget ukumbi wa Karimjee Dar es Salaam, lakini mikutano mifupi wanatumia CCM Dodoma. Sawa. Mwaka 1992 tumerejea kwenye mfumo wa vyama vingi, wakasema haitafaa kuendelea kutumia ukumbi wa chama kimoja. Kwa hiyo walipopatikana wabunge wa vyama mbalimbali 1995 wakahamisha kutoka ukumbi wa CCM wakahamia ukumbi mwingine ambao ulikuwa unamilikiwa na hifadhi za jamii. Kwa haraka sikumbuki kama ilikuwa ni PPF ama ni LAPF, ni samahani nimesahau kidogo. Lakini ule ukumbi ambao sasa unaitwa ukumbi wa Pius Msekwa ilikuwa ni mali ya hifadhi za jamii hizi, mifuko ya hifadhi za jamii, na pamoja na jengo la utawala. Serikali ikachukua na ikalipa, ikaendelea kuwalipa hiyo mifuko, ikawa mali ya bunge. Lakini ukumbi ule ukawa umebadilishwa tu kutumia kama ukumbi wa bunge, ila kwa asili ulikuwa na shughuli nyingine. Kufika mwaka 2004 wakaona idadi ya wabunge imeongezeka na ule ukumbi sio rafiki sana kwa wabunge, hata nafasi za kupishana zilikuwa ngumu. Wakajenga ukumbi mwingine, ndio ukumbi huo ambao tunaweza tukaita ukumbi wa kisasa mpya, lakini una miaka 19 sasa, kwa sio mpya. Ukumbi wa sasa wa bunge umejengwa, ndio wa kwanza kujengwa kwa madhumuni kabisa ya kutumia kama ukumbi wa bunge ambao tunatumia sasa umejengwa kabisa kwa madhumuni hayo.
Unamaanisha huu huu wa sasa hivi.
Kumbi zingine zote walikuwa lazima wanapewa na wanabadilisha uweze kukidhi matakwa ya kibunge, lakini huu umejengwa kwa matakwa ya kibunge.
Kwa kifupi, wakati tunamaliza, kwa kifupi sana Patson, ili bunge kadri watu wanavyoongezeka na lenyewe kuna marekebisho yatafanyika au liko hivyo linaweza watu wakafita hata kama watakuwa wabunge wataongezeka watafikia 400? Hiyo iko hivyo.
Na Bakari, ukumbi huu umejengwa kutosheleza wabunge zaidi ya 400 kwa sababu mpaka sasa mle ndani kuna viti 404, lakini kuna nafasi ya kuongeza viti mpaka vinaweza vikafika 414 mpaka 420. Nilimuuliza injinia mmoja juzi kwamba sasa tume imeongeza majimbo 8 na haya majimbo 8 kuongezwa maana yake pia viti maalum vinaweza vikaongezeka. Je, ukumbi utatosha? Akaniambia unakumbuka idadi viti viko 404, lakini bado wanaweza kuongeza kafika mpaka 414 mpaka 420. Kwa hiyo utatosha kabisa.
Tumalizie kwa kifupi, hii ni ya mwisho kabisa Soba. Ile siwa inaashiria nini? Kwa kifupi sana tumalize, maana huko wanaambia muda ushakwisha, wanatusukuma kweli kweli.
Siwa ni alama ya mamlaka ya bunge. Ni rungu la dhahabu, ndio limechanganywa dhahabu na shaba, lina uzito wa kilo 8.5 na urefu wa sentimita 120. Ni alama ya kutambulisha kwamba bunge liko kazini. Kisheria bunge likikaa lazima iwekwe mezani. Kama haiko mezani, hilo sio bunge. Ni utambulisho rasmi. Hii tumepewa zawadi na Malkia wa Uingereza mwaka 1961 baada ya kupata uhuru. Ilikuwepo nyingine ambayo walikuwa wanatumia kwenye baraza la kutunga sheria, lakini tunaendelea kuitumia kwa sababu ni utaratibu mzuri kwamba kutambulisha kwamba jamani, hili ni bunge, sio kamati, sio spika amekaa na wabunge wawili watatu pale, ni bunge. Kitambulisho chake ni siwa kuweka mezani. Unaweza ukaona kuna wakati spika anaondoka kwenye kiti chake alafu anavua joho, akirudi hakai kwenye kiti cha spika, anaenda kukaa kwenye kiti cha makatibu mezani, na hata wabunge hawamwiti spika tena. Wakati huo bunge limekaa kama kamati, sio bunge tena, na kamati haina mamlaka kuamua chochote kuhusu uamuzi wa bunge. Ni mpaka bunge waseme linarejea, na siwa inawekwa mezani tena. Ikiwekwa mezani, wanaamua kwa sababu bunge limeamua kitu fulani.
Patson Soba, natamani sana tungeendelea kuzungumza kufahamu kwa kina na kwa kirefu historia ya bunge, lakini tutapata muda siku nyingine na kujadili haya. Asante sana, ni watakie kila heri katika kufunga bunge wiki hii, lakini pia leo ni kilele cha wiki ya utumishi wa umma.
Nashukuru sana kwa kweli, na tunawakaribisha wananchi waendelee kuja, tutawafundisha kuhusu bunge vizuri zaidi hapa kwenye banda la bunge.
Asante sana. Mtazamaji wa Jambo Tanzania, huyu ni Patson Soba, yeye ni afisa mwandamizi wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa akitueleza hapa kwa mapana na marefu historia ya bunge letu hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo lilianza tangu mwaka 1926, takriban miaka 100 hivi. Ni karne moja hiyo.
Patson.
Tunatimiza karne moja mwakani, na naamini kwamba viongozi wa bunge watapanga namna, hata ninyi wataalamu wa habari lazima mtafanya kitu kwa ajili ya miaka 100 tangu chimbuko la bunge.